E bwana, hakuna asiyejua kwamba mwanamuziki Harmonize yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Yanga kapoteza michezo miwili mfululizo wa Azam FC na mwingine dhidi ya Tabora United kwa bao 3-1. Sasa Harmonize kupitia kurasa yake ya Instagram, Insta story ameandika, amempa onyo Tundaman kwamba anatumia wimbo wake na biti yake ya wimbo wa Yanga unaifungaje. Amesema Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote, nikimfikisha mahakamani na muonea. Anazungumzia Tundaman, sina shida na hela ila inani disturb makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya mapya na mabaya kwetu, na kuheshimu Tundaman, futa huo wimbo please. Lakini akaendelea zaidi kuandika kwamba sitaki wimbo wangu Yanga bingwa upigwe sehemu yoyote, sio kumbi za starehe wala sehemu yoyote yenye mkusanyiko mpaka nitakapowajulisha. Asanteni sana na natarajia ushirikiano ndugu zangu DJs, ngoma za kupiga ni nyingi mno, pigeni basi nyimbo yake mpya ya yeye ambayo kamshirikisha msanii Nandy. Huyo ndo msanii Harmonize na ameshare top search song Yanga bingwa inatafutwa sana, na akaweka list ya wasanii ambao wanasachiwa sana, yeye Harmonize pia yupo kwenye hiyo listi. Hayo maneno anamwambia Tundaman ambaye naye pia anaendelea kumkera Harmonize, kwani amesema kwamba tusitumie Yanga bingwa, tumekuja na hii good work. Yaani baada ya Tundaman sasa kuambiwa hivyo, baada ya matokeo dhidi ya Tabora, akaja na nyimbo yake na yeye. Si ndio nyuki kuninda mzinga hamna kugusa asali, nyimbo ya Tundaman hiyo ambayo anawazungumzia mashabiki wa Simba Sports Club, wa Yanga Sports Club, baada ya kupigwa na vitu kama hivyo. Huyo ni Tundaman, anafahamika ni shabiki wa Simba Sports Club kwa muda mrefu sana, na Harmonize ni shabiki wa Yanga. Yote haya anakuja baada ya matokeo mabaya Dar es Salaam Africans ya siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hali ndio iko hivyo kwenye mitandao ya kijamii huko. Na hebu tuambie sasa, Harmonize aache tu kwa sababu zikipigwa nyimbo zake ndo kazi yake inakuwa inaonekana zaidi, au apunguze hasira za ushabiki na aache mambo yabaki kama kawaida? Na unamshauri nini Tundaman anaporeact anapotokea matokeo mabaya Dar es Salaam Africans kwa kipindi hiki ambapo Yanga anapitia wakati mgumu?